Asubuhi, kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti, ambapo leo hii utaungana nami mtangazaji wako Mohamed Shombi nikikujuza juu ya dondoo za magazeti yaliyonifikia mezani kwangu. Moja kwa moja nianze kwa kukutambulisha magazeti yaliyofika mezani kwangu. Nina gazeti la Mwananchi Tanzania, nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na pia nina gazeti la kimichezo Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja nitaanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ikisema ukiiba mitihani la saba ni uhujumu uchumi. Serikali yatoa onyo kwa watakaobainika na shule nazo kukiona. Somo laongezwa na mengine yaboreshwa. Lakini kuna habari nyingine inayosema Kachero polisi aliyetoweka adaiwa mtoro. Bosi wa Tigo naye aaga kuondoka. Lakini kuna habari nyingine inayosema Simba Chawene fedha na madaraka, chanzo ni migogoro kwenye taasisi za dini. Gazeti hilo la Mwananchi Tanzania katika kurasa zake za mbele muonekano wake ni kama unavyoonekana siku ya leo. Naliweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania nikihamia sasa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasema biashara watoto wauzwa 30,000, wadaiwa kupelekwa kwa wafugaji, na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Habari nyingine, upelelezi tukio la Hamza kuvuka mipaka. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa tatu. Chadema ya mjibu msajili wa vyama naye atoa neno. Hiyo habari utaipata katika ukurasa wa pili, ambapo pia habari nyingine inasema mauaji na ya unyama vyatikisa na askari Suma JKT mbaroni. Habari hiyo ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na muonekano ni kama unavyoonekana leo katika gazeti kurasa za mbele la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikileka kando sasa navuta gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu inasema Majaliwa mkachanje acheni maneno. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Na waziri mkuu, habari picha ikionyesha Majaliwa akizungumza na wadau wa sekta ya mifugo kwenye mkutano uliofanyika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, ambapo picha ilipatwa kupiga jana wakiwa wanahutubia kuhusiana na sekta ya mifugo. Watahiniwa wa la saba waongezeka 10.6%, waanza mitihani leo, wawili mbaroni kuiba. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ikieleza vijana wawili mbaroni wizi wa watoto 11, waliwauza 25,000 hadi 30,000 kwa wafugaji. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu watano kwa tuhuma mbalimbali, wakiwemo wawili wanaotuhumiwa kujihusisha na biashara ya usafirishaji wa binadamu na kuwatumikisha watoto. Habari hiyo itaendelea katika ukurasa wa tatu. Kesi ya Mbowe yapata jaji mwingine. Habari hiyo nayo ipo katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na muonekano wa gazeti hilo kurasa za mbele ni kama unavyoonekana. Ni wasaa sasa naliweka kando gazeti hili la Habari Leo, naenda katika gazeti la kimichezo Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kuu inasema CAF yazuia watatu Yanga, yumo Juma na Nabi ajibu mapigo ya kikosi kipana. Habari hiyo utaipata katika gazeti la Mwanaspoti la michezo. Kombe la Dunia leo Poland vs England saa 3:45 usiku itaonyeshwa live kupitia Super Sport. Mnyama apania kimataifa. Habari hiyo inaonekana pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, la gazeti la Mwanaspoti la michezo. Siri tatu Simba kuileta Mazembe nayo zimetajwa. Hizo siri ni zipi? Pata gazeti lako la Mwanaspoti ili kujua undani wa gazeti wa habari hiyo. Kibanda umiza, Ronaldo atawatengua viuno. Habari hiyo pia imeonekana katika kurasa za mbele za Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na gazeti hili kwa siku ya leo ni kama inavyoonekana mbele ya runinga yako mtazamaji wangu. Na mpaka kufikia hapo nitakuwa nimemaliza katika kurasa za mbele. Ninahamia katika kurasa za nyuma za magazeti, ambapo nitaanza na gazeti la Mwanaspoti. Apewe tu, wacheza kamari wampeleka Rogers Arsenal. Hiyo ni mashabiki na watu wakihitaji Rogers kuelekea katika timu ya Arsenal ili kuinoa vizuri. Tips kali za kubeti pia utazipata hapo, zimeorozeshwa katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Sasa nahamia katika gazeti la Habari Leo michezo, kurasa zake za nyuma. Stars yafanya kweli, Simba yaileta TP Mazembe.
Manara asema nina deni kubwa Yanga. Habari hizo zitapatikana katika Habari Leo michezo kurasa za nyuma. Nikihamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu inasema Stars kileleni tiketi kombe la dunia 2022. Samatta na Msuva kiwango kipo juu, wakati Nyoni na Novatus Feitoto wakiinyoa Madagascar, huku wengine wakimalizia. Simba yaitaka Tusker ikiisubiri TP Mazembe. Habari hizo za kimichezo utazipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa za nyuma. Na sasa napinduka katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo nikielezea habari za kimichezo ni Taifa Stars yakaa kileleni kwa kuilaza Madagascar. Habari hiyo ikiandikwa katika gazeti la Mwananchi michezo. Pia saba wa mtesa Nabi, Simba yataja sababu kuivaa TP Mazembe. Hizo sababu zote zimeelezwa hapa, ambapo Mangungu amesema TP Mazembe watawasili nchini siku 3 kabla ya tamasha hilo. Tunaamini ni kipimo sahihi kwetu. Habari hiyo zikipatikana katika gazeti la Mwananchi michezo. Mpaka kufikia hapo nitakuwa nimemaliza katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha yasemavyo magazeti. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami mtangazaji wako Mohamed Shombi. Lakini kabla sijakuacha ni kuwajuze magazeti ambayo nilikuwa nayo leo mezani kwangu. Ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti la Habari Leo gwiji la habari, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwananchi Tanzania. Na pia leo ni siku maalum kwa vijana wetu wadogo zetu darasa la 7 kuenda kuianza mitihani yao. Basi na sisi Mlimani TV tunaungana nao na tunawatakia heri ya mitihani yao. Asante mpaka wakati mwingine tena. Kipindi kinachofuata kipengele ni Jahara. Asante na kwaheri.